Sasa tuelekee katika kaunti ya Garissa ambapo baadhi ya wenyeji na hata viongozi wa kaunti hiyo wamejitokeza kulalamikia kudorora kwa maendeleo ya kaunti hiyo. Kwa sasa wamewataka maafisa wakuu wa kaunti ya Garissa kuwajibika. Hamza Yusuf ana maelezo zaidi.
Tangu kubuniwa kwa serikali za ugatuzi kumekuwepo na lalama tele kuhusiana na jinsi serikali za kaunti zinavyoendelea majukumu yake. Wengi wanahisi kuwa maendeleo ya mashinani huenda yakasaulika pakubwa na kudorora kimaendeleo.
Watu wengi wanakufa na njaa na kuna watu wengi wanahitaji maji wakati kama huu. Pesa nyingi kwenda kwa maslaha ya wananchi badala ya kwenda luxury yenu na masafari zenu na expenses zenu, hiyo mpunguze.
Na si hayo tu, miundo misingi imetekelezwa kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano, barabara kuu ya mji huu umesalia katika hali kama hii tangu kutengenezwa kwake kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1977 na aliyekuwa mbunge wa wakati huo Abdul Ares. Na sasa wenyeji wanaitaka hali hii kuangaliwa na serikali ya kaunti kama jambo la dharura.
Kama hata wangetutengenezea barabara ingekuwa sawa, kwa sababu gari utaona spring imevunjika, mountain imekatika, everything imekatika kwa sababu ya barabara.
Ingawa hana pingamizi kuhusu serikali za kaunti, mbunge wa Balambala Abdikadir Omar anasema umewadia wakati wa viongozi kujishughulisha na maendeleo na kuweka kando tofauti zao za kisiasa.
I think the county government of Garissa's strategy is completely misguided.
Hata hivyo, wahusika wa kaunti wanakariri kuwa wataleta mabadiliko ingawa yatachukua muda, kwani wanasema ni mapema mno kufanya kila kitu mara moja, kinyume na matarajio ya wananchi.
These are some of the things that we want to do. We want to replan and put it in order, the whole town.
Hamza Yusuf, KTN Leo, Garissa.